Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utaikutanisha miamba ya soka Tanzania. Hapa tukienda kuongelea Simba Sports Club, bila kusahau timu ya soka kutokea Sudan Al Merrikh. Kabla tujaendelea mbali, kama unaikubali timu ya soka ya Simba Sports Club, basi gonga like hapo chini ili tuende sawa. Fahamu kuna taarifa ambazo zimeweza kutufikia mchana huu, huenda taarifa hizi zikawaumiza wapenzi wengi wa soka nchini Tanzania, hususan mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia kila shabiki wa Simba ana mchezaji wake kipenzi anayempenda ndani ya klabu ya soka ya Simba. Unavyoambiwa Simba wakiwa nchini Sudani, basi kuna baadhi ya wachezaji wataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Al Merrikh ya nchini Sudan. Ukiangalia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kinaundwa na wachezaji wengi na kila mchezaji ana nafasi ndani ya kikosi ili kuhakikisha kwamba timu hiyo inapata ushindi. Tukienda kuangalia wachezaji ambao wataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Al Merrikh, ambapo taarifa hizo zimeweza kutufikia siku ya leo. Mchezaji wa kwanza anafahamika kwa jina la Ibrahimu Ame. Ukimwangalia Ibrahimu Ame ni mmoja wa wachezaji ambao wanacheza nafasi ya beki wa katikati, na beki huyu tunaona amekuwa machachari sana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na anaonyesha uwezo mkali sana akiwa ndani ya Simba Sports Club. Lakini ukiachana issue hiyo, basi kiungo mkabaji Saidi Hamisi Ndemla naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Al Merrikh. Ikumbukwe Saidi Hamisi Ndemla alishai kucheza katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Simba waliweza kucheza dhidi ya Platinum katika dimba la Mkapa na Simba aliweza kuibuka na ushindi wa goli 4-0, na mchezaji huyu Saidi Hamisi Ndemla aliweza kuonyesha uwezo safi akiwa na kaimu nafasi ya kiungo mkabaji, na tunaona mchezaji huyu naye ataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Al Merrikh ya nchini Sudan. Ukiachana hiyo, mchezaji mwingine ambaye ataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Al Merrikh ni mchezaji Junior Lokosa, striker machachari kutokea katika nchi ya Nigeria, moja ya wachezaji ambao tunaona mpaka muda huu tunavyoongea hajapata nafasi ya kucheza katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Al Merrikh, na tunaona mchezaji huyu ataukosa baada ya kuachwa sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club ambacho kiliweza kusafiri kuelekea kule nchini Sudani. Lakini ukiachana na issue hiyo, basi mchezaji ambaye tunaona ataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Al Merrikh, na mchezaji huyu ni kipenzi sana cha mashabiki wa Simba Sports Club na mashabiki wa soka nchini Tanzania, ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison. Kwa upande wa Morrison tunaona ataukosa mchezo huu baada ya kushindwa kusafiri na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa upande mwingine tunaona Morrison ameweza kuibua mjadala mkubwa sana, ni kwa nini haswa Morrison hajasafiri? Kwa sababu ukiangalia ni mchezaji ambaye ana kiwango kizuri, mchezaji ambaye ameweza kuonyesha kiwango kizuri tokea kocha mpya aje Didier Gomes da Rosa. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo Morrison ataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Al Merrikh ya nchini Sudan. Na mchezaji wa mwisho ambaye sababu zake zimeweza kuwekwa wazi ni Perfect Chikwende, moja ya usajili ambao tulishuhudia katika dirisha dogo la usajili. Na mchezaji huyu alijiunga na Simba akitokea Platinum ya Zimbabwe, lakini kwa upande mwingine Mzimbabwe huyu Perfect Chikwende hatoruhusiwa kucheza katika klabu ya soka ya Simba kwa sababu ameshaitumikia timu ya Platinum na aliweza kuitumikia katika mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Naye ni miongoni mwa mchezaji wa mwisho wa tano ambaye ataukosa mchezo wa Simba, na hili huenda likawa ni pigo zito kwa Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia Chikwende ana kasi sana, Morrison ana kasi sana, Ibrahimu Ame ana defense vizuri. Huenda wachezaji hawa kukosa mchezo huu ukaleta utofauti fulani hivi katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa upande mwingine tunaona majeshi ya wachezaji 25 ambao wameweza kutua kule nchini Sudani, huenda wakafanya vizuri na kufanya Simba iweze kuibuka kidedea wakiwa ugenini, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine nafasi ya Ibrahimu Ame huenda ikakavwa na mabeki ambao wameweza kuondoka, yani Peter Mduwa, bila kumsahau Joash Onyango, Pascal Wawa na Kennedy Juma. Huku nafasi ya Morrison tunaona kuna mchezaji kama Miraji Asman Sheva Madenge, bila kumsahau mchezaji Francis Kahata, mchezaji mwingine Ni Clatous Chama wanaweza kuiziba nafasi ya Bernard Morrison, lakini fahamu kwamba kila mchezaji ana nafasi yake na anacheza jinsi anavyoweza yeye. Kwa upande wa Morrison, mchezaji ambaye tunaona kwa sasa anajituma katika kukaba, ana spirit sana na timu ya soka ya Simba. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako wewe, kutokana na wachezaji hao kukosa mechi ya leo. Je, kwa upande wako wewe unaongelea vipi? Je, itapelekea Simba kufanya vibaya ama watafanya vizuri? Na kama watafanya vizuri, tuambie kwa upande wako Simba itaibuka na ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.